Ikiwa ni mtanange wa nusu fainali umemalizika kati ya Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate. Matokeo ya moja kwa moja hayajapatikana kwenye zile dakika 90. Matokeo yamekuja kuamuliwa na mikwaju ya penalty. Mikwaju ya penalty imeamua Simba Sports Club aende hatua inayofuata. Nipo na Tony Simba, tutazungumza kiufundi kuhusiana na mchezo huu. Simba, Tony Simba.
Bwana vipi?
Kwema.
Kwema.
Matumaini yangu ni kwamba umeiangalia mechi hii kwa jicho la tatu. Tuanze hapa. Kwa nini Simba pengine wamekosa kupata matokeo ndani ya dakika 90 na kwa nini Singida wamekosa kupata matokeo ndani ya dakika 90?
Ukiangalia game kwa kuanzia dakika 45 za kwanza utagundua kitu kimoja kwamba Simba walikuwa wako vizuri sana kwenye eneo la hapa mbele,
eneo la ushambuliaji ama kutoka katikati sehemu ya viungo kwenda eneo mpaka ushambuliaji.
Yaani kiufupi ilikuwa hivi game kwamba kipindi cha kwanza Singida walikuwa vizuri nyuma, lakini kulikuwa hakuna mawasiliano kati ya Simba kutoka hatua ya kwanza kwenda hatua ya pili. Kwa maana ya ipi? Kwamba mabeki, viungo na washambuliaji kulikuwa hakuna connection, ina maana communication ilikuwa haipo. Sasa nini unakiona hapa? Ni kwamba kwa sababu wachezaji ambao wameingia hawa wachezaji wapya wanahitaji muda wa kuweza kukaa na timu wazoeane. Chemistry, hakuna chemistry kati ya Simba, lakini Singida wenzetu walikuwa vizuri kidogo kwenye upande wa kudefense.
Komee hapa kwenye chemistry ya wachezaji wageni pamoja na wachezaji wageni pamoja na wale waliokuwepo. Wamekuwa na pre-season kule Uturuki. Unadhani pre-season hiyo ya wiki 3 haijawatosha wao kutengeneza chemistry nzuri?
Ukienda kwa haraka haraka unaweza ukahisi kwamba Simba kama hawajafanya kitu hivi, lakini unatakiwa kujiuliza kwamba alikuwa anacheza na nani. Simba alikuwa anacheza na mtu ambaye anajua mpira. Alikuwa anacheza na timu ambayo nayo ina upinzani, nao wanacheza mpira. Ukiangalia game ilikuwa 50-50. Kwa hiyo ukisema kwamba pre-season haijawasaidia Simba, inatakiwa kujiuliza Simba amekutana na nani? Simba akikutana na Singida haujawahi kuwa mchezo mwepesi hata siku moja. Historia hiyo ipo kwa Simba, kwa Prison. Simba anapokutana na Prison, Simba atashinda kwa namna yoyote ile, lakini lazima game iwe ngumu. Kwa hiyo ukija kwa leo Singida, game ilikuwa ni ngumu, lakini ilikuwa ni 50-50. Mistake ambazo Simba na Singida walikuwa wanazifanya wote hawajapata magoli. Si umeiona? Ndio maana naposema game ilikuwa 50-50. Sasa nikarudi na kuambia kwamba vipo baadhi ya vitu ambavyo vilikosekana kwenye kipindi cha kwanza. Singida walikuwa wanakuja counter attack, walikuwa vizuri sana kwenye counter attack, lakini wameshindwa kuzitumia. Yani ile maamuzi ya mwisho, last decision ilikuwa mbovu, lakini wangekuwa na last decision ambayo ni nzuri, ina maana wangeweza kupata goli kipindi cha pili kile, kwa sababu alikuja vizuri, wakawa wanacheza, wanakuja wote, wanarudi wote. Umeona, ina maana sasa walichokuwa nakisubiri ni nini? Walikuwa nakisubiri ni kupiga counter kwenda kutafuta magoli. Umeona? Kwa hiyo ukiangalia game ya leo haikuwa mbovu, yani haikuwa mbovu kwa akili ya mtu anaweza kafikiria kwa haraka kumbe ilikuwa ni game mbovu sana. Sio kweli, haikuwa game mbovu, ila ilikuwa ni game ambayo inaashiria kweli hii ni fainali. Umeona, inamtaka mtu aende akacheze fainali. Kaka, huwezi ukacheza fainali nyepesi nyepesi tu umfunge mtu goli, yani taa la kwanza, la pili, la tatu haipo. Otherwise wewe umekutana na mtu ambaye umemzidi kila kitu. Umeona, Singida walivyokuwa wanacheza walikuwa wanathibitisha kweli sisi tunaenda kucheza kwenye shirikisho. Si umenielewa? Kwa hiyo walichokifanya Singida wamefanya kitu kizuri, imekuwa ni mwanzo mzuri wa Simba kwamba wanatakiwa kufanya nini kwa sababu wanaelekea kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo Simba niipongeze, imejitahidi na wachezaji wamejitahidi pamoja na ugeni ambao wako nao wachezaji kwenye kikosi, lakini unaona dakika 90 zimemalizika, tukaenda kwenye mikwaju ya penalty. Mungu sio Asumani bwana, sisi tumetoboa. Kama walikuwa hawataki tuje, sisi tunakuja kama hivi. Mtoto halali na pesa, mtoto yake nepi na mikojo.
Tuzungumzie kwenye sabu ambazo amezifanya kocha Robertinho. Tumemwona Jean Baleke anatoka nje na anaingia John Bocco, captain mwenyewe. Unadhani hii sabu ilikuwa ni ya lazima ama mwalimu ameona kitu gani mpaka kufanya hii sabu?
Anatoka Jean Baleke anaingia John Bocco.
Alikuwa kwa upande wangu alikuwa sahihi kwa sababu John Bocco amekuwa anaonesha kitu cha tofauti katika kila mchezo ambao ameucheza. Ukiangalia game ambayo hii iliyopita Power Dynamos amecheza vizuri mpaka alipiga mpira, unaona kabisa alikuwa anatafuta goli, kwa bahati mbaya ikagonga nguzo ikatoka nje. Tunaenda ugenini kule alivyokuwa kwenye pre-season, John Bocco kafunga kafanya vizuri, si umenielewa? Kwa hiyo ilipofika kuona kwamba bwana Baleke kama kuna kitu anakikosa, anahitaji mtu aende akamsaidie, si umenielewa? Kwa hiyo sio kila siku mchezaji atakuja atakuwa na kitu, yaani atakuja atakuwa vizuri. Leo umemwona Sadio Kanouté pale katikati alikuwa amepotea kabisa kipindi cha kwanza, mwalimu anamtoa Kanouté anamweka Ngoma, umeona. Na kitu kingine ambacho nimeona kwa Simba, sisemi kwamba Simba haijafanya vizuri, Chama, kukosekana kwa Chama pia kumeleta shida. Umeona timu ilikuwa hakuna mawasiliano nyuma, katikati, mbele. Palikuwa panahitaji mtu ambaye atafanya balance ya mchezo, kwamba unapopata mpira unaanza na maamuzi gani, timu sasa hivi inafanya nini? Je, inashambulia au inashambuliwa, au timu inahitaji kufanya nini? Kwa hiyo unaona yes, kukosekana kwa Chama pia, Chama angekuwepo huenda timu ingetulia kile kipindi cha kwanza. Simba hawakuwa na ball control kipindi cha kwanza. Ball control ingekuwepo huenda Simba angepata matokeo, kwa sababu kama unacheza mpira ambao wewe upo ndani ya uwezo wako, ina maana wewe ni rahisi kupata matokeo. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba muda unapozidi kwenda kwa wachezaji ambao Simba wamesajiliwa wanaonekana kabisa watatupatia sisi kitu, matokeo watatupatia. Ila niwapongeze Singida, wametuonesha ushindani na wametuonesha nini cha kufanya, wameonesha mistake gani ambazo sisi tunazo. Umeona? Kwa hiyo usiseme tu kwamba ilikuwa labda Simba ni mbovu. No, Simba hajaonesha udhaifu na ndio maana amepambana na yeye hajaruhusu goli. Ndio maana nasema game imeenda imebalance, yani ilikuwa 50-50, kila mtu alikuwa na madhaifu yake. Huenda madhaifu hayo yangerekebishwa, yangeweza kuleta kitu.
Dakika chache ambazo amezicheza Luis Miquissone zinatafsiri nini?
Dakika ambazo Luis Miquissone amecheza ameonesha kabisa. Kwanza unatakiwa ujue Luis Miquissone hajacheza mechi nyingi sana alikotoka. Tuseme kama alikuwa hachezi. Hata alivyokuwa Ahly kipindi kile ulikuwa unamuona alikuwa anacheza anaingia dakika 10, dakika 5. Kwa hiyo tuseme hajacheza muda mrefu. Lakini mchezaji mzuri unamuona katika mikimbio ambayo anaifanya. Unaona kabisa anachukua mpira hapa anaweka hapa. Yaani akili yake inapo switch, yani hata kama hafanyi kile kitu, unajua wana Simba wengi wanatamani kumuona Luis yule ambaye anaondoka. Lakini sasa kwa mchezaji haipo hivyo. Mchezaji anahitaji kuanza taratibu, anahitaji kuzoea, lakini picha inavyoonekana ni kwamba kama ataendelea kufanya hivi ambavyo anafanya, kama ambavyo amepambana kipindi cha pili, ataipa Simba kitu lazima, kwa sababu mchezaji mzuri utamjua tu. Mchezaji mzuri, na mimi siwezi nikamtetea sana Luis Miquissone.